Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi? Ni siku ngapi nilikuwa na kukanya? Hmm? Ni siku ngapi nilikuwa na kukanya wewe?
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Salim, nataka kukuulizaje? Umeanza kunitangaza kokote, umefika mpaka hapa.
Mi sijakutangaza. Mi ni ukweli tu nilikuwa nasema nikijibu maswali nilikuwa naulizwa.
Na mbona naitwa na hawa watu ati uko hapa unataka tuongee na wewe? Ni jambo gani tutaongelelea na wewe?
Mi nataka kujua ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani hujajua? Si ni wewe ulikuwa mwanzo? Si wewe ndiye ulinipigia simu wa kwanza ukisema ati Njoroge wamepata accident? Kwanza Njoroge aliingililia wapi hapo? We ndiye tulikuwa tumepangana usiku ati unaamuka mkienda na Steve. Alafu baadaye unarudi kunipigia simu ati Njoroge is involved in an accident. Iliendaje? Ilikuwaje? Si mimi ndiye mama Njoroge, mimi ndiye naumia.
Sikatai, na mi pia ndo bibi yake.
Sasa wewe umeshikana na huyo mama Hamu, sijui mumesema nini.
Hata mi naumia.
Hata yeye asubuhi tulikuwa naye hapa akisema mambo yake, kumbe hata wewe ulikuwa kwa njia ukikuja. Mnataka kunirudisha mahali nimetoka kwa nini? Nimetoka kwa huzuni. Mimi ndiye nilizaa Njoroge, nimemlea Njoroge, nimesomesha Njoroge tukiwa na baba yake, tumeona Njoroge akikua, akikuwa mkubwa. Siwe uliingia kwangu ukiwa kasichana kadogo, si ni vile mulipatana mahali ulikuwa unafanya kazi, ukaingia kwa boma yangu. Nimekuvumilia mara ngapi?
Madhe, kama
Nimekuchukuaje kama mtoto wangu?
kama nikuvumilia, sisi wote tumevumiliana. Juu madhe, kitu ya kwanza mi tangu niingia kwa boma yako hujai nipenda.
Sijai kupenda.
Hujawahi Ni kama mimi, wewe ulichagua kuzaliwa Mkikuyu. Ulizaliwa ulichagua mali penye kabila unataka uzaliwe.
Shida yangu imekujia wapi? Shida yangu na wewe ni wapi?
Mimi unanichukia, unanichukia na ndio maana uliingia kwa boma yangu ukaniulia mzee. Unaona? Uliniulia mzee. Na mimi hata mimi venye unasema ati ni mtoto wako unasikia uchungu. Hata mimi nasikia uchungu juu ni mzee wangu. Ndio maana nataka kujua ukweli.
Sasa mumeita hata kamera ndio mutoe mambo yangu nje. Eh?
Hakuna mambo yako tunatoa. Tunataka Wewe mwenyewe ndio useme tu ukweli.
Kwa nini mumeita kamera? Kwa nini naona hizi vitu hapa sikiniangalia?
Useme ukweli, wache kushinda umeniekelea juu hata mimi unatangazia tu kusema niliua kijana yako. Mtu utauaje mtu unapenda?
Njoroge alikuja aje?
Huyo alikuwa mume wangu, baba ya watoto wangu. Nitauaje bwana yangu?
Na mi mtoto wangu nitaua aje? Mtoto wangu kwa nini alikufa? Wewe ndiye ulikuwa unaenda na gari na Steve.
Ni kwa sababu ulikuwa umepanga.
Njoroge alikuja aje?
Ni kwa sababu ulikuwa umepanga.
Kumbe mulikuwa hata mnapanga na Njoroge akuje bila mimi kujua. Si tulikuwa tunakaa tuko nje moja. Kwa nini hukukuja kuniambia ati Njoroge amepanga kukuja?
Huyo Njoroge si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza Njoroge kukuja nyumbani bila kusema. Anakujanga mara mingi. Si ati ni hiyo siku tu peke yake ndiyo alikuwa amekuja bila kusema. Na tumezoea anakujanga hivyo.
Sasa unataka nini juu ya hii mambo yote?
Tumezoea. Nataka useme ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani haijajulikana?
Nini ilifanya Njoroge? Wewe unajua, wewe ndio unafaa.
Ukweli ni ule ule ulijulikana na watu wa jiji lote. Ukweli ni ule ule ulitangazwa.
Ni kweli mama, unamchukia?
Mbona unaniekelea?
Unamchukia sababu ni Mjaluo?
Mi sijamchukia ati ni Mjaluo.
Ananichukia Samaritan, ananichukia, ananichukua.
Huyu msichana nimekaa na yeye kwa upendo mwingi sana.
Hakuna upendo. Upendo ni kuteswa, upendo ni kunyang'anywa kila kitu.
Lakini tangu Njoroge aanze kuenda kazi nje, ndiye alikuwa
Mzee wangu hata bado hata kabla hajafika mochari, madhe alikuwa ashachukua kila kitu. Hiyo ni upendo gani? Na mimi tangu nioleke hapo hivyo, Njoroge akiwa karibu ndiye anajifanya jifanya. Njoroge akitoka hivi anani mistreat. Akiniambia ni venye ati sitakaa nitatoka, hiyo ndo yangu venye itadumu. Si ndio hii sasa, ndio hii alimaliza.
Hizo unaongea ni chako, sio ile iko.
Mbona wasichana wangu wanajua nakupenda? Mbona mume wangu anajua nakupenda?
Hakuna mtu anajua, mimi mwenyewe ndo najua.
Si ni wewe tu ulijitorosha kwa boma?
Unaona kutoongea imaanishi mtu ni mjinga.
Si uliondoka tu ukaenda ukapeleka watoto wangu?
Niliamua kunyamaza, niliamua kunyamaza juu nakuheshimu.
Ulipeleka watoto wangu wapi? Eh? Mmoja ameitanishwa na mimi, mwingine mumeita baba Ann, tena ukanipelekea watoto na huko nje. Wewe ndiye ulienda kwa hiari yako mwenyewe.
Wewe sio siku nikikuja ni wewe ulinifukuza.
Ningefanya nini?
Sasa mbona unadanganya madhe? Mbona unadanganya?
Singeachilia vitu ya Njoroge.
Unadanganya ukweli. Mbona unadanganya? Mbona tu usiongee ukweli?
Nakwambia na ninasema ukweli.
Nani alimfukuza mama?
Kwa hii kamera ikiangalia kama ni vile ulikuwa umepanga nionekane na watu wote. Sikumfukuza. Ndiye alienda peke yake.
Alinifukuza, yeye ndiye alinitupia vitu nje hata kabla mume wangu hajafika mochari. Alinitupia vitu nje. Vitu zilishinda hapo kwa barabara. Mimi nakuja napata bagi yangu iko nje, kufika na niambia ati nimeua kijana yake. Na ni mimi nilimpigia simu. Unaua aje mtu unapenda? Mtu anakulelea watoto utaua aje?
Okay. Mini supermarket ilikuwa ya nani mama?
Mini supermarket. Hiyo mambo yote ya hiyo mini supermarket tulikuwa tumepangana na Njoroge na baba yake. Hiyo pesa yote ilitoka kwa mali zetu. Hatuwezi sema ni nani alitoa hii na hii.
Before Njoroge akufe, ni nani alikuwa na run hiyo mini supermarket?
Ni bibi yake.
Okay. Ni kweli? Mini supermarket yenyewe ni ya nani? Ilikuwa ya nani?
Mini supermarket ilikuwa yangu. Hiyo mambo ya hata kama walikuwa wameweka pesa, mimi hiyo supermarket mzangu ni mimi alikuja akaniambia amenifungulia biashara. Hiyo hata kama ilikuwa ni walikuwa wamewekanisha pesa, hiyo ilikuwa kukua yao na Njoroge?
Ulijuaje hapo kuna pesa ya Njoroge?
Unaona? Kwa sababu ni mume wangu na anafanya kazi, na alikuja na akaniambia anataka kuniwekea biashara. Yeye mwenyewe ndiye aliniambia ananiwekea biashara. Hii ingine yenye inakuja ati sijui ilikuwa pesa zenyu, hiyo sijui.
Sasa basi ujue hivi. Hebu take this to your heart. Hata sisi tulichangia. Yeah?
Na Nilikuachia.
Tulichangia.
Nilikuachia hadi. Mimi tu chenye nataka ni ukweli. Uongee tu ukweli.
Nyinyi ndio mtaongea ukweli na Mama Hamu. Mimi sina mambo ya kuongea. Ha? Sina mambo ingine ya kuongea, nitaongea nini? Si mimi ndiye naumia katikati yako na Mama Hamu. Nani amezaa Njoroge? Nani amelea Njoroge? Njoroge ni mtoto wa kiume wa pekee wa nani? Si ni wangu.
Mama, niko na maswali mingi sana kwako. Hii gari ambayo ili have accident, hii gari ya KBC, ilikuwa ya nani pia?
Ilikuwa ya jina ya Njoroge.
Na insurance kama ilikuwa inafaa kulipa, ilifaa kulipa nani?
Si mimi nilienda kutangaza kifo ya Njoroge ndiposa nichukue death certificate. Sasa mali ya Njoroge yote ilikuja na jina langu. Kwa hivyo nililipwa nikachukua.
But ni mume wake.
Hakuwa ameandikwa kama mrithi.
Celine.
Nilikuwa nimeandikwa madhe, wewe ulienda ukaongana huko wakabadilisha.
Hakuwa ameandikwa. Alafu sisi kama Wakikuyu, kama haujaolewa kimila, huwezi hesabiwa kama bibi ya mtu. Hauwezi.
Kwa hivyo yeye hakuwa na right ya kurithi chochote.
Naona kama hakuwa.
Kwa gari mkachukua nini ikalipwa, mkachukua na insurance. Ndio hiyo nini mini supermarket mkachukua. Watoto wamenemiwa pande gani mama? Watoto wote umewanemu pande gani?
Pande ya mzee.
Pande ya mzee. Kuna msichana? Ukafukuza watoto wote wawili na ukamfukuza akiwa mjamzito.
Kwanza sikuwa mimi nataka kusikia hiyo mambo ya ati alikuwa mjamzito. Njoroge ni siku gani alikuwa karibu na wewe?
Wewe ni bwana yangu, si lazima nikutangazie.
Si karibu mwaka mmoja Njoroge alikuwa nje. Si Steve ndiye nilikuwa tu naona kwa hiyo nyumba.
Huyu ni mzee wangu.
Eh? Mimi nilikuwa na shuku. Hata sidhani huyo mtoto ni wa sidhani. Sidhani huyo mtoto ni wa hapa.
Sidhani ni wa Njoroge. Eh? Ndio uko na mambo utatuambia.
Celine,
Eh?
Yes.
Your mom anaongea na confidence mingi sana.
Mimi watoto wangu wote ni wa mtu mmoja. Huyo Steve mwenye anasema alikuwa driver, na kama mtu ni driver, huyu mtu alikuwa family friend. Akikuja lazima aingie. Akikuja lazima aingie. Na si ati kulikuwa na uhusiano kati yangu mimi na Steve?
Na kwa nini huyo Steve alikuwa amekata uhusiano wa karibu na kwa nyumba yangu?
Si kwa sababu anakujua.
Unajua tu kila mara Steve kama kijana wa kijiji alikuwanga hata anakuja kutusalamia na baba Ann. Hmm? Na baba Hana.
Steve ni mtu mwenye apendi kuona mwenzake akidhulumiwa ama akiteseka na aongei na aongei.
Ah, ndio mliongea sasa
Ni mtu mzima na ako na akili zake timamu, si mtoto.
Kwa hivyo wewe ndio ulimkatisha.
Sasa yeye kuamua kutokuja huko, hiyo nilikuwa ni maamuzi yake, si mimi. Lakini kwa sababu hatuelewani na wewe, hakuna kitu nitakwambia na ikumekie sense.
Hiyo nadhani
Hakuna kitu nitakwambia na uelewe. Kila kitu tu itaanguka. Ndio maana hata sikujitetea hiyo wakati ulinifukuza.
sasa after umeenda for one year, after umeenda, si umekana huko mwaka mzima, sasa umerudi kufanya nini?
Mimi nilimtafuta mama.
Ukamtafuta?
Nilimtafuta sababu mimi nilikuwa nataka tuelewane, niweze kujua hii story, sababu hii story mama venye inaendelea itakuwa police case na itakuwa kitu mbaya sana mama, kusema tu kweli.
Hii mambo nataka mimi tuachane nayo hapo.
Tuwezi achana nayo because
Kwa nini sasa tuendelee hii mambo? Tunaendelea tukienda wapi? Si Njoroge ashakufa? Hmm? Tayari tushaendelea na maisha. Hata sijui sasa unaleta huyu kulia hapa kwa nini? Kuna kitu yako uliacha hapa?
mama,
Si nguo zako ulibeba? Eh? Si ulibeba nguo zako? Nini ingine ulikuwa umekuja naye kwa boma hii?
mama huyu alikuwa ngoja mama, alikuwa mke wa kijana wako Njoroge, alikuwa mke, ako na watoto.
Alikuja na nini? Yes, nakubali alikuwa ako na wao, alienda na wao wawili.
Wewe ukimwangalia ako na watoto ambao kuna mtoto ambaye amenemiwa kama wewe, umeitwa wewe, na wengine wote wenye wamenemiwa pande ya familia yako.
Ehe. Mhm.
Amezaa mpaka mzee wako ambaye mko na yeye saa hii, unaona baba Hana. Kwa nini wewe mwenyewe umuongeleshe na ni kama unamdisrespect? Kwa nini umuongeleshe kwa ubaya? Na huyu ni mtu ambaye alikuwa amekaa kwa nyumba yako. Mimi hata nilikuwa najiuliza swali, kwa nini wakati mlikuwa mnafanya hivi vitu zote mama, hata ndio hiyo siku ya kuandikisha eulogy, kwa nini ulikosa kumweka kwenye eulogy ati lazima akuwa na force?
Mimi nasema hivi, huyu msichana nilimchukua kama Hana wangu, nilimchukua kama Lucy wangu. Ni vile tu alianza madharau. Eh? Mbona unidharau? Mbona hukuona eh?
Madharau gani mama? Madharau gani? Can you unaweza specify useme madharau ni gani? You are a retired teacher.
Ni mengi hata siwezi. Yes, I am.
You are a retired teacher.
Yes, yes.
Your husband is a retired teacher. You are people who should be handling issues with a lot of ethics. But it's not seen.
This I understand.
It's not seen.
But huyu msichana ile madharau ako nayo. Hmm?
Madharau gani madhi?
Kwa nini madharau nyingi?
Madharau gani? Siwaambie Samaritan ni nini niliwaifanya.
Hiyo ndio ilifanya nikuchukie.
Madharau gani? Si unaona amekubali at the end of it ananichukianga.
Hmm? Hapana, sijakubali mimi.
Na hiyo wakati mwingine alikuwa anasema alikuwa ananipenda.
Kwa hivyo unamchukia sababu ya madharau.
Madharau gani? Si aseme ni gani?
Ako na madharau gani? Ma'am?
Kwa nini alikuwa tu anakasirika akiona Njoroge saa ile anakuja kwangu, ati Njoroge asipitie kwangu? Njoroge alikuwa anakuja tu kutusalamia, na mtoto wangu hawezi ingia kwa nyumba nikose kumpatia food. Sasa akiwa Njoroge hakuwa anakula chakula zako, alikuwa amekula kwa mama yake, eh?
Na huyu Steve mnataja taja ni nani?
Alikuwa anakula kwa mama yake.
Alikuwa rafiki ya mzee.
Mm-hmm.
Rafiki ya mzee wako.
Mm.
Hii wakati ya accident niulize, because that is why we are on this meeting. Hii wakati ya hii accident kuliendaje wewe mwenyewe mkawa mkupatana na mzee wako? Because kuna vitu ambazo zimesemekana that kuna chumvi iliwekwa kwa gari.
Mimi hizo fununu nazisikia kutoka kwa rafiki yake na watu wanasema ni rafiki yake anasema.
Ni yeye aliweka, ni yeye.
Kwa hivyo ameenda akitangazia watu.
Alienda Rafiki yake anasema ni yeye alimwambia venye alifanya. Venye aliweka hiyo chumvi kwa engine hivyo ndio ikasababisha hiyo accident. Kwa hivyo hiyo gari ilikuwa iniue mimi. Lakini kwa bahati mbaya ikawa kijana wake hiyo siku amekuja.
Hii ndio mambo mnaongea na huyo mama.
Akapanda. Akapanda.
Hamjawachana na huyo mama. Ni siku ngapi nilikuwa na kukanya? Hmm? Ni siku ngapi nilikuwa na kukanya wewe? Eh? Si mambo yote umefanya ndiposa uniharibie jina. Eh? Mimi ni rika yako kukuja kuniita hapa.
Mama, unajua ni kuongea tulikuwa tunaongea.
Tuongee nini?
Kwa nini wakati chumvi inatajwa unakuwa mkali?
Mi sitaki kujua na sijui. Sasa endelea akikwambia mpelekane kule mtapelekana. Mi siko kwa hiyo mambo.
Nisaidie na microphone tafadhali mama. Wacha nichukue microphone yako tafadhali. Na mama, si ungeacha hata tusolve si ungeacha tusolve kesi.
Mlikuja tu No.
Oh God. Wakati chumvi inatajwa anakuwa mkali hadi ana justice itakuwa served tukiendelea kukua hivyo. Wakati hii chumvi inatajwa anakuwa mkali mpaka ana kuna kitu ingine alichukua apart from that, hiyo nini
Nini?
Hizo zinaitwaje?
Logbook.
Logbook na nini?
Alichukua kila kitu hadi vitu za nyumba. Mi hakuna kitu yenye aliniachia hata.
Uliandikisha statement venye nilikuwa nimekuambia yako apart from yenye tuliandikisha na wewe. You need to go there and write a statement because lazima tu claim mali yako. Na mi nasemanga Mungu anakuanga amepanga kila kitu ifanyike with a reason. Sahii unaumia saa hizi, you never know what God has for you. Unaona venye tumeongea akatoka na akaenda. Huyo ameenda shughuli yake huyo, sababu amejua tumehit penye inafaa kuongea mambo ya chumvi venye chumvi iliekwa. Nisaidie namba ya Steve. Simu yako iko wapi? Ama iko kwa bag? Enda uchukue uniletee, unipatie namba ya Steve.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.